And let's talk about your issue with Oga Obinna. You guys have had back and forth hapa kule, mara kidogo nikaona Mueni akasema mnamuingiza kwa stori zenu, and I would like to know issue kubwa yako na Oga Obinna ni nini? What is wrong with you guys? Ni nini mnapigania, ama kuna kitu ambacho labda hamtuambii?
Oga Obinna is my number one enemy.
Why?
I have a very big personal problem with Obinna. Why? Obinna hates me. Obinna has, in his mind, he thinks that my wife is ako kwa level yake, and he feels that, you know, we've been with women. So he thinks that my wife is part of that. Bro, my wife is on a next level. So that is the problem I have with Obinna. Obinna doesn't know that I'm way above him. And every time I do something, he tries to pull me down to his level. Why would you want to compare with me? Why are we even talking about Obinna? Ask me constructive questions, not Obinna. That level tulipita 2024.
But because you guys ni juu nimeona like kwa mtandao you guys, Obinna anaongea hivi, wewe unaongea hivi. Jana you warned him, ukamwambia atoe bibi yako kwa mdomo yake, vitu kama hizo. And so many people want to know kitu kikubwa ambacho mnasukumania na Obinna ni kipi? Kuna siri ambazo hutaki kutuambia Bolo, wanasema labda mambo ni mengi, sitaki kusema.
Mimi sina shida na Obinna. Obinna ndiye ako na shida na mimi.
Mnaweza kaa chini muongee, msolve issue zenu.
I cannot meet Obinna. Why else would I have that time to meet Obinna? That's why my wife has never commented about this issue. Because he cannot have that time. It's me to deal with it. And I told Obinna, if he has a problem with me, let him face me directly. Na anisikii. And pale imefika sasa itabidi nime act.
What are you going to do?
You wait for it. The world will know what I will do to this guy.
Tunasikia side ya bibi yako labda.
No, my wife will not comment because it's me to deal with it.
Bolo, is that maybe the reason why you guys have been postponing your interview with Obinna?
Obinna begged me to do the interview for the last 2-3 years since my wedding. You remember my traditional wedding? Obinna has been on my DM. Yeah, but now me, I don't share screenshots. But Obinna has been begging me over and over, Bolo, please, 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 please come for my show. When I eventually give him a show, now you see things have blown up.
Do you regret going to show?
It's a good platform, I don't regret. But he has a problem with me. That one will have to square with him. But he has a very good platform. I respect his business, but I have a problem with him.
And apart from that, we saw the other day, of course, Mueni bagged a deal. Kuna pale anafanya kama security. Maybe tunajua rate card ya Mueni ni kubwa sana. Walikupea kama ngapi?
Pesa taslim. Hii ni kunifungulia kwenye umbo wanibwakie, unajua. Nikisema hela hapa wataanza kunitisha. Unanielewa? Ila jua it's worth my time.
Multimillion.
And it's worth me wearing a oversized boot na nguo ya security. Mimi anti nina hela. Sijasema kwamba sina. Na ukiona nimekubali kuvaa buti la jeje, ndugu yangu, jua dili ni nzuri.
And looking at the advert itself, I was going through comment section, watu wamependa sana, wanasema the script, the everything was top. How did you come up with the idea, like everything on the video? Uli come up aje na hiyo idea?
I don't come up with things. They move as I shoot.
Yeah.
Yeah.
You didn't even plan, you didn't write down.
No, no. Nilitoka nikaambia Ben camera roll, tukashoot, muulize atakwambia. I don't plan because I am not the kind of person mwenye na scrum script. Hapana. Mimi hata nikifanya advert zangu siku zote inakuanga one take. It just comes automatically. Hakuna kitu niliplan. Just came automatically.
And you guys have been training for the past 2 months. Mnajihisi vipi like kuwa on the limelight timeline everything, every time people are talking about Bolo Mueni, Bolo Mueni, different stories. How is this?
Sasa kama tuna trend kila wakati mwezi miwili, next week ni birthday ya Bolo. Naomba mnunue bando.
Birthday yako alikufanyia nini?
Birthday ya Bolo, sitaki kujua. Kwani tunashindana tu?
Yako Bolo ulifanyia nini? Wewe alikununulia gari?
Wewe unajua issue ya birthday, hata sasa bado sijasamehewa na unaileta hapa kwa interview kwa nini?
By the way,
Si unajua nilikuwa nataka kumpeleka sherehe na akakataa na aka expose nyumba yetu na akaleta shida yangu kubwa kwa marriage.
how did
So birthday yake tuache naye. Mimi ameniambia ni surprise, inaongoja. I know my birthday is next week, that's all I know. And I know I have a surprise.
Trudy, just one thing is for sure, I want to teach him what it is to take care of a woman.
So he doesn't know.
Unanielewa? Nataka kumfunza birthday ikifika mtu anatritiwa vipi. Kwa hivyo Wednesday ni birthday ya Bolo. Naomba mload bando.
Bando.
Wednesday make sure umefika kwa ofisi, Trudy.
Nafika.
Sababu mnasema tumetrend miezi 2. Hii hapa ni ya kufufua makaburi.
Ni kama nanunua TZG ingine.
Lakini Bolo,
Unajua mimi napenda TZG.
Tushashoka huko.
Ama babe sasa hii tunacheza na
Tushatoka huko. Hiyo ni ligi ya shilingi, tuko ligi ya dola.
hello.
Lakini Bolo unahisi vipi wewe mke wako anakupiga ma surprise left back la, yani every time, but as for you ana complain, you not even mbona?
Ni kama nanunuliwa chopa. Mimi ni bwana ya tajiri.
So
Oh. Mimi ni bwana ya tajiri, so acha tajiri anipange. Mimi unajua nini, napenda soft life. So mimi kazi yangu ni kutulia na bibi anipange.
maybe as we wind up, watu
We saw the other day you dressed the Kiokos up for the pregnancy reveal na nguo zilikuwa zimeweza from the twin boys to Kioko himself na Wambo Ashley. Of course, tunajua they have the expectations. Maybe from your side, mna expect wakuwe na twins ama boy ama girl?
Sisi tunaomba mapacha ndugu yangu. Maombi ni ya magoti kwamba mapacha, watoto ni baraka. Kwa hivyo mimi nawaombea mapacha wengine waambao wafunge once and for all.
Au unaongeza ngapi ufunge?
Mwaka ujao lazima niongeze. 2 more to go.
Two more. Bolo anataka wanne.
Mi bado ni portable, very young. Kwa hivyo hata watatu naweza ongeza. Very young. Kwa hivyo I have 3 more or 2, yani roughly.
Wewe sasa unaingia ndani sana, imetosha.
Wacha tumalize.
Wachani kuingia mambo ya kifamilia, mambo ya bedroom.
Wacha basi hatuharibu.
Mnaenda kuharibu kila kitu. Haya mambo ya bedroom, Trudy.
Hiyo ni umbea, lazima umbea itoke.
Nataka hata kujua mimi na mimi sasa siku napatiana mimba nataka kuuliza Trudy.
Hebu waambie ni watatu tu. Afu umalizie.
Imetosha Trudy, interview imekutosha.
Wacha